Juu tunachora ishara ya msalaba ili kuweza kuvunja fitna zote za online ambazo hazitaki muendelee. Tunashusha taratibu sasa kuweza kukata. Alhamdulillah, mwezi wa 12 tuna milioni 1 kama mwendo kasi. Vigeregere jamani.
Sijaona mwingine wa kufanana, sijaona mwingine wa kufanana, sijaona mwingine kufanana, sijaona mwingine wa kufanana nawe, sijaona mwingine wa kufanana nawe, sijaona mwingine wa kufanana nawe. Hata lelo naza na pasi nayebi okosala, hata lelo naza na pasi nayebi okosala, sijaona mwingine sijaona mwingine sijaona mwingine wa kufanana nawe, sijaona mwingine wa kufanana nawe, sijaona mwingine sijaona, haleluya, sijaona Madola TV, sijaona Madola TV kwa kufikisha 10,000
Tunza ruksa nani
subscribe. Sijaona Madola TV, sijaona Madola TV kwa kufikisha subscribe. Sijaona, sijaona hata leo naza nafasi nayebi okosala, hata leo naza nafasi nayebi okosala, sijaona mwingine wa kufanana nawe, sijaona Madola TV, sijaona waka waka, vigelegele, nisikie vigelegele. Hata leo naza nafasi nayebi okosala, hata leo naza nafasi nayebi okosala, hata leo naza nafasi nayebi okosala, sijaona sijaona, haleluya, sijaona, haleluya.
Tayari ushaanza? Haya. Mwenye la kusema bana, sharti umsikilize, nasi tumefika hapa kumsikiliza Madam Mayor ambaye huyu pia ni CEO wa Madora TV pamoja na Madora Saloon. Madam, wakufahamu kwa majina pia na tufahamu kubwa ambalo limetukutanisha hapa siku ya leo. Habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama, unakufahamu vipi? Nimemtambulisha tu kama CEO, wakufahamu kwa majina pia na vitu vingi ambavyo huenda wengine wameshakuona kupitia mambo mengi ambayo unayafanya pia.
Kwa majina naitwa Madam Juvenalista, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Madora, lakini pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Yeah.
Nyimbo za Injili. Sasa hivi kumekuwa na nyimbo za Injili za aina nyingi sana. Kuna modern gospel au zile ambazo tulizoea wakati tunakuwa sisi vijana na vitu kama hizo. Ni nyimbo za Injili katika engo ipi?
Ninaimba nyimbo za Injili aina zote, lakini ninapenda zaidi kuimba gospel taarab. Kwa gospel taarab na ndio iliyonitambulisha. Na kwa nini ninaimba gospel taarab? Taarab nilikuwa naipenda hata kabla sijaokoka, lakini baada ya kuokoka Niliongea na producer wangu nikamwambia kwa nini tusifanye gospel taarabu? Akaniambia inawezekana. Kwa hiyo tukaingia kazini, tukafanya gospel taarabu, na gospel taarabu ndio iliyonitambulisha zaidi.
Okay. Kuna mwingine inaweza ikawa ndo kwa mara ya kwanza atakuwa ameisikia gospel taarab katika mfumo huu wa hilo jina pia. Inakuwa ni gospel ya aina gani? Kwa mwingine inaweza ikawa ngeni kabisa labda ameisikia kwa mara ya kwanza.
Gospel taarabu ni taarabu ya Yesu. Ni taarabu imepigwa lakini inamtangaza Yesu.
Acha.
Yes.
Hii uliikuta ama umekuja nayo wewe mwenyewe madam?
Kuna mtu alishai kufanya, watu walishai kufanya, lakini walifanya wakaacha. Baada ya pale alipoachia mimi nikakamata na ndio naendelea.
Okay. Na umedai kwamba ilikuwa ni mara baada ya kuamua kuokoka na kumrudia Mungu. Tupe kidogo tupitishe msukumo ulikuwaje, labda kuna changamoto ambazo zilitokea ukaamua kurudi kwa Mungu na kuweza kuokoka then ukaja katika hii namna, au ilikuwaje?
Hapana, sikupitia changamoto yoyote, lakini niliamua tu mimi kama mimi kuokoka. Lakini sikuwa naumwa, sikuwa na changamoto yoyote. Niliamua tu kuokoka na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay. Sawa, Watanzania wamekuwa na mapokeo tofauti mara kwa mara na huwa hawasiti kusema mitandaoni na sehemu mbalimbali pia. Aina ya mziki ambao unaofanya wewe, jamii imeipokeaje ama inaupokeaje na wanauzungumziaje?
Mwanzo ilikuwa ngumu sana kunielewa kwa nini naimba gospel taarabu. Yaani naitoa taarabu kule kuleta huku kwenye gospel ilikuwa ngumu, lakini baadaye walinielewa, wananisapoti na napata mialiko mbalimbali. Ninakwenda vizuri na watu wanapenda sana gospel taarabu. Nikisimama kuimba hakuna mtu anakaa kwenye kiti. Kila mmoja anamshangilia Mungu.
Natamani kuisikiza lakini kwamba kabisa hajawahi kuisikia. Tupe kionjo kidogo cha hiyo gospel taarabu inakuwaje, alafu tuendelee kufafanua vizuri mziki na watu wafahamu pia mengi ambayo umeandalia siku ya leo.
Watu wa bara na visiwani, wakati umeshatimia, saa iliyokubaliwa, tunakwenda kubarikiwa. Sauti yangu sio nzuri sana, ninaumwa leo.
Kuna vyombo hapo vinafuata ile magitaa na nini, ila humu ndani hatumtaji wale kina Juma kina Anda kina nani, tunataja wa Efeso, wa Korinto na nini.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, tumeambiwa kwamba leo pia unasherehekea kufikisha subscribers ama wafuatiliaji katika mtandao wa YouTube zaidi ya 10,000. Safari ilikuwaje? Si rahisi kwa watu ambao wanafanya katika hizi mitandao na nini. Nafahamu si rahisi kufikisha hivyo. Ilikuwaje na juhudi zimekuwaje?
Najua kwa sababu wewe uko kwenye media unajua ugumu ulikuwaje. Nashukuru Mungu tulipambana mpaka hapa tulipofikia, tunajiona ni washindi. Kwa sababu kufikisha watu 10,000 wanakufuatilia sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwetu sisi tunaona ni hatua kubwa sana mbele yetu. Cha msingi tunachopenda kusema, tunawashukuru sana wote wanaofuatilia Madora TV, lakini pia tunaomba waendelee kufuatilia Madora TV, hata ambao bado hawaja subscribe channel yetu, basi wafanye hivyo kwa habari nzuri za uhakika. Wafuatilie Madora TV, ina vitu mbalimbali, na katika huu mwaka mpya tutakuwa na vipindi vingi tofauti tofauti. Tunawaahidi kuwapa raha watazamaji wa Madora TV.
Kwa hiyo mpaka sasa unamiliki labda album ama kuna vipi labda mtu akitamani kusikia mwendelezo na nyimbo zako ambazo kiukweli kabisa najua zinasisimua wengi kutokana na utambulisho wa aina ya muziki ambao unaofanya?
Kwa sasa hivi nina albamu 4, na mwezi uliopita wa 11 nilizindua albamu yangu ya 4. Na kazi zangu ziko YouTube. Ukiingia YouTube andika Madora, no. Andika Juvenalista Mabumba utanipata. Ya ndo natumia kwenye account Juvenalista Mabumba, utakuta kazi zangu nyingi sana ziko huko. Yeah.
Sawa sawa. Juvenalista tulitumia hilo kwa sababu ya siku ya leo pia. Ningetamani kufahamu pia vitu nje ya mtu anaweza kukuona hivyo, umesema unajishughulisha na vitu vingi pia. Kuna baadhi wanaweza wakavutiwa kuyafahamu maisha nje ya hiki ambacho tumetambulisha. Umesema unafanya mambo mengi sana. Watu watatamani kufahamu Juvenalista maisha yake halisi, je, ni mama ama maisha yakoje?
Okay, mimi ni mke wa mtu lakini ni mama wa watoto 4, lakini pia ni mama wa watoto wengi kwa sababu nina watoto wengi ambao ninalea. Kwa hiyo nina familia kubwa, lakini watoto wangu wa kuzaa ni watoto 4.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nina enjoy kuwa na familia kubwa.
Okay.
Muziki ni muziki tu, haijalishi itakuwa ni gospel, mtu ataimba aina yoyote ile, so unahitaji muda. Unaweza vipi kubalance muda wako labda kama mama nyumbani, muda wa Juvenalista kama msanii, lakini pia muda wa Juvenalista kama mfanyabiashara? Tumesikia kuna saloon, kuna production unamiliki na vitu kama hizo.
Mi nafikiri kila kitu kipo kwenye mpangilio. Kila kitu ukikiweka katika mpangilio hakuna kitakachofeli. Ila ukiwa unakurupuka kurupuka vitu vingi vinakuwa vinafeli. Mimi vya kwangu vyote viko kwenye ratiba, toka naamka asubuhi najua nikiamka asubuhi nafanya nini, vitu vyote viko kwenye mstari. Lakini katika vitu vyangu ninavyofanya kila kitu kiko na msimamizi wake. Kwa hiyo kila kitu huwa kinaenda sawa.
Sawa, watu wamesikia leo ni kusherehekea kufikishia subscribers 10,000. Kipi ambacho special umekiandaa wewe pamoja na timu yako, lakini watu wapate kukifahamu kwa ufupi tu katika aina hii ya usherekeaji siku ya leo?
Tulikuwa tumejiwekea malengo, tukifikisha hiyo 10K tukate keki, na kweli leo kuna keki kubwa kabisa ya kusherekea Madora. Lakini pia tumeandaa chakula. Tukimaliza mambo ya interview hapa tunaenda kupata chakula kizuri kabisa. Utakula, utashiba, utaenjoy siku yako ya leo. Leo ni siku ya ushindi kwetu Madora.
Asante. Tuache na neno la kudumu lililokosa mdomo, la kuwabadilisha vijana, watu wazima wanaokutazama pia, la kuacha nalo. Kuna vijana wako, kuna wanawake wa rika lako, kuna ambao wanajaribu, wanatamani kufanya ambacho unakifanya pia, lakini hawana ule uthubutu na vitu kama hizo. Acha na neno moja la kuponya.
Mimi naomba katika kitu chochote ambacho unakiamini kiko sahihi kwenye maisha yako, naomba upambane nacho, ukifuatilie mpaka ufikie hatima inayoeleweka. Wengi tunakuwa tukivunjwa moyo kidogo, tunakaa chini, unaacha hiki, unaacha hiki. Hapana, tunatakiwa ufocus katika kile kitu ambacho unakiamini kiko sahihi. Usikubali kuvunjwa moyo. Ndiyo.
Amen.
Jambo la mwisho, ninaomba mfuatilie Madora TV. Sisi tunapowaita nyinyi wenzetu kuja kutunga mkono, basi msichoke, nyinyi mmeshafika hatua kubwa na sisi wadogo mtubebe, na sisi tuweze kufika sehemu ambayo inaeleweka.
Sawa, kila laheri Madora TV, kila laheri Madora Saloon, kila laheri katika muziki wako, na karibu kwenye industry. Karibu kwenye kila kitu pia, nakutakia kila laheri pia, na asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana. Karibuni tena katika ofisi zetu za Madora TV. Tumefurahi kuwa na nyinyi leo. Nyinyi ni watu wa muhimu katika kazi zetu.
Amina, tumebarikiwa.